Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Tujipambe na tabia njema kwa kuheshimiana, kupendana, kuvumiliana na kustahamiliana ili tuzidi kuishi katika amani, utulivu na umoja na mshikamano. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utujalie kila la khairi katika nchi yetu, uwazidishie huruma, busara, hekima na mapenzi viongozi wetu, nasi utuzidishie utii na usikivu kwao. Ya Rabbi, ibariki nchi yetu katika kila aina za neema kutoka kwako, birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wala wadina walau kariha al-kafirun. Wala ilaha illa Allah abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu.
Ni matarajio yangu kuwa idadi ya mahujaji kutoka Zanzibar na Tanzania kwa ujumla itaendelea kuongezeka kila mwaka, hasa kutokana na jitihada za pamoja tunazozichukua za kutatua changamoto zilizopo katika utekelezaji wa ibada hii. Tayari makubaliano yameshafikiwa kati yetu na serikali ya Saudi Arabia ya kuwa na akaunti mbili katika uendeshaji wa shughuli za hija chini ya ofisi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadhalika, tumeshapata kauli kwamba shirika la ndege la Saudi Arabia mwakani litaanzisha safari zake moja kwa moja kutoka uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Hapana shaka kuanza kwa safari hizo kutawapa fursa mahujaji kuweza kusafiri kwa wepesi na kwa gharama nafuu. Ndugu wananchi, katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya uanzishaji wa mfuko wa hija hapa nchini na kuwawezesha Waislamu wengi zaidi kupata uwezo na fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, serikali tayari imepokea ripoti ya kamati ya wataalamu ya kuimarisha kamisheni ya wakfu na mali ya amana ili iweze kuendeshwa kwa ufanisi zaidi na kuleta tija zaidi, ikiwemo kuanzisha na kusimamia mfuko wa hija.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie sikukuu iwe njema kwetu sote, na inshallah tulipe kheri kwa mambo yote mema tunayoyafanya. Mimi nimehudhuria mabaraza ya Idi kadhaa mpaka sasa hivi, toka nimeanza mpaka sasa, lakini naweza kusema katika baraza la Idi lilofana na eneo lililokuwa zuri na upepo mwanana kuliko hapa hakuna, alhamdulillah. Kwa hivyo Micheweni leo mmeweka historia kubwa sana, na alhamdulillah, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, serikali itaendelea kuijenga Nchi yetu Unguja na Pemba na kwa wilaya ya Micheweni kama mlivyoona, maskuli yapo, mahospitali yapo, mabarabara kila pahali na mambo yanaendelea. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba ushirikiano kubwa kubwa, tudumishe amani na utulivu katika nchi yetu ili tuweze kupata maendeleo zaidi.